Kocha miongoni mwa kocha wa timu ya taifa, lakini pia kocha wa Namungo Football Club Juma Ramadhani Mgunda, top striker wa zamani kabisa. Heshima yako.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Alhamdulillah. Nyinyi mnataka kuongea, hata msalimiani?
Mambo yanasemaje?
Jamani.
Ndio tunakusalimia hivyo.
Haya haya.
Vipi, umejiandaje kwanza bwana? Maanake mfungo unakuja wa Ramadhani.
Awali yote alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie nguvu, afya, heri na baraka na riziki zetu ambazo ni za halali. Ili tukiingia kwenye mwezi wa Ramadhani basi inshallah tuifanye tufunge mwezi wa Ramadhani kwa tukiwa na afya njema, siha njema, na uwezo pia wa kuweza kufuturu vizuri. Lakini kubwa katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba ni mwezi ambao ni wa toba. Kwa hiyo niwaombee pia na nyie, Mungu awajalie kwamba mwezi ule mtukufu wa Ramadhani basi tufike, yani mwezi ulivyokuja, unajua mwezi siku 30 sio nyingi sana, lakini ni siku sio nyingi sana, lakini ni siku nyingi, ni nzito ambazo ujaji wake ni mwaka kwa mwaka.
Amina.
Kwa hiyo unapojaliwa kupata bahati ya kuingia kwenye mwezi kama ule, basi timiza wajibu wako.
Ndio.
Uabudu kweli kweli, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Ujue mwaka mzima watu tunaswali sala tano, sio? Kila siku tunaswali sala tano.
Ndio.
Lakini mwezi ule ndio iliyoshuka Qur'ani, sio?
Ndio.
Kwa ni mwezi ambao una uzito wake wa kipekee. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu Waislamu, basi mimi niwaombee Mungu awape afya, awape nguvu, awajalie kila heri. Mwezi wa Ramadhani tukute tukiwa tuna afya njema.
Na mwezi huo ndio mwezi wa babako. Maana hapo kuna Ramadhani kati.
Na ndio maana naujua sana. Kwa hiyo ni mwezi ambao kwa kweli tukibahatika kuingia salama kwenye mwezi huo basi tusitupe bahati.
Ndio.
Ndio.
Kuna mtu mmoja bwana anaitwa William Gossam, yupo Marekani, Amerika. Katika interview yako baada ya kuongea ile mechi na Simba akasema, akanipigia simu, manake ni na undugu naye kidogo.
Ndio.
Akaniambia bwana, kocha Juma Mgunda napenda kumfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye sio anajua kuzungumza, anajua kutengeneza maneno. Yaani ule mtu wa pwani ambaye anajua kutengeneza maneno kwa namna ambavyo uliwasilisha hoja yako kuhusu waamuzi na wenye akili wakaelewa. Mimi nataka uniambie ule ufundi wako huo wa kutumia lugha ya Kiswahili vizuri ni kutokana ile tu kuishi na kuzaliwa pwani Tanga, ama ni darasani zaidi ndio ilikufanya kuwa bora katika kuzungumza na watu wakawa wanapenda wakati unazungumza?
Ni swali zito, lakini mimi nafikiri mimi nazungumza kawaida tu, mbona? Mimi nazungumza kawaida tu. Na nafikiri wale wanaonifahamu vizuri, sikuanza kuzungumza huko, nimezungumza toka nyuma huko. Kwa mimi naamini kwamba nazungumza, lakini nishukuru kama naona kwamba nazungumza vizuri. Kama nazungumza vizuri alhamdulillah. Lakini kubwa ni kwamba jambo la kawaida tu ni kwamba nazungumza kutokana na matukio jinsi yalivyo, lakini kikubwa siku zote mimi huwa naheshimu na napenda sana kuona jinsi gani nitafikisha ujumbe wangu kwa watu wanaonisikiliza. Sasa kama inaonekana kule kufikisha ujumbe wangu kwao unawafurahisha, basi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Lakini kwa nini uliamua kutumia neno wapuliza filimbi na sio kutumia neno la waamuzi ambalo tumelizoea?
Nasema mechi ya Simba ilishakwisha, tulishazungumza. Bahati nzuri au mbaya, mimi kitu kikishapita kimeshapita, hakina nafasi tena. Sina fikiri tuzungumzie huko mbele tunafanya nini. Tuna mechi ngumu na Azamu, tuna mechi na nani, tuna mechi na nani. Kuzungumza kitu kilichopita, nafikiri tutakuwa tunapoteza muda mwingine.
Ndio, tuambie hapo mipango. Ndio tuambie mipango yako.
Tuzungumze kilichoko mbele yetu. Niwaombe tu kwamba kile kimeshapita.
Ndio, tuambie mipango yako sasa, kwa sababu umesema mchezo migumu lakini unashika nafasi ya 12 na mkiwa mnafungana kama watatu pale mkiwa mna alama 22.
Ndio. Ndio.
Manake bila shaka msimamo utakuwa ni tight kweli kweli. Wewe kama kocha umejipangaje na Namungo kiujumla kuhakikisha kwamba sasa mnasogea kwenye maeneo ambayo nyinyi mmeyazoea?
Naam. Haya ndio maswali ya kuulizana. Sasa maswali ya kuulizana mambo yameshapita. Haiwezekani. Sio nikuulize kabla hujakuwa na ndevu ulikuwaje, sasa itakuwa kama sikutendei haki. Sasa tuzungumze sasa hivi.
Lakini mbona Qur'ani mnaulizana mambo ya Mtume Muhammad?
Yes. Tunaulizana. Sio tunaulizana kwa sababu yapo, dini ni endelevu. Ni kile kitu lazima unauliza kwa faida. Sasa wewe kuniuliza ulichozungumza na Simba wewe utakuwa unafaidika nini? Ambacho tayari Simba ishapita. Sasa wewe utakuwa unafaidika nini? Lakini mambo ya Qur'ani unakumbushana yaliyopo, kwa sababu si binadamu, nobody is perfect.
Tujifunze
Kwa hiyo tunakumbushana tulichoagizwa na tulichoelekezwa.
Wewe kumbe hutaki kuelekezwa, ushajua Qur'an basi tena hutaki tena.
Ah, sijasema hivyo.
Ah basi. Aha, sio umefuta usemi.
Nimefuta.
Haya. Lakini kubwa ni kwamba mimi nizungumze tu kuhusu mechi zetu na ligi ilivyo. Ni ukweli usiofichika. Ligi yetu ni ngumu. Na mimi niambie, nichukueni maneno yangu haya. Hii ligi itakuwa ngumu mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Kwa nini?
Kwa nini?
Ndani ya hii ligi, kutokana na msimamo jinsi ulivyo, utaona kabisa muda si mrefu utaona hii ligi itakatika vipande viwili. Kutakuwa kuna wale ambao tayari pale juu ndio wananing'inia. Unaona bwana? Halafu kuna hiyo ligi nyingine itakwenda, itazaliwa ligi ndani ya ligi. Mnielewe vizuri? Kutazaliwa ligi ndani ya ligi.
Ligi.
Nenda kwenye msimamo wa ligi sasa hivi uone. Mtakubali na maneno yangu. Watu ni hivyo pishana tu. Leo mtu kaamka wa 12, kesho akiamka kwa 14. Kesho kutwa kaamka 14, akishinda kawa wa 10. Sasa angalia huku ndio kwenye hiyo ligi nyingine tukozaliwa ndani ya ligi. Kutakuwa kuna ushindani mzuri, na hapo ndio ligi itakaponoga. Kwa sababu itakwenda kwenye race ya ubingwa. Sasa hivi muda si mrefu tunaanza tutajua tunana nani watakwenda kugombea ubingwa. Kwani uongo? Ndio inavyokwenda, lakini baada ya muda si mchache tutajua kabisa hawa wako kwenye race ya ubingwa ambao watakuwa wachache sana. Umesema hawa wengine wameingia kwenye hii ligi ya kwao, ambao wameanzisha ligi yao ndani ya ligi, ndani ya ligi, ndipo vumbi mtakapoliona hapo.
Hawa wapo kwenye ligi nyingine.
Na hapo ndio NBC ligi itakaponoga. Kwa hiyo you waiting and see.
Kwa sasa bado.
Tazameni na msubiri muone.
Ndio.
Mtakuja kuona hichi kivumbi ninachowaambia. Na hii peke yake ndio inaonyesha uzito wa ligi ukoje.
Wewe sasa
Uzito wa ligi ni mkubwa.
Wewe kama kocha kiufundi inakupa tahadhari gani sasa?
Ndio.
Kwa sababu umeshaona kuna ligi nyingine ambayo inaanzishwa, na ukianzia hapo hapo ulipokopo wewe kuna watu watatu mna pointi 22. Manake hata ukisale au ukishinda, manake unahama position, unawaacha wenzako. Wewe kiufundi sasa umejipangaje? Manake naona Namungo katika idara ya ushambuliaji mpaka sasa hivi imefunga mabao 15, lakini defense yako ikiruhusu mabao 26, manake umeruhusu mabao mengi zaidi.
Kwa kuwa mimi ndio mtu wa hoja, ndio maana kwamba naelewa. Kwa sababu mimi ndio nilisema ligi itakuwa ngumu kiasi gani. Kwa hiyo nakuwa najua kwamba ligi kuu ngumu kiasi gani. Sasa kama naweza kuambia watu ligi itakuwa kiasi gani, ngumu kiasi gani. Kwa hiyo siwezi sijui cha kuchukua ili nitoke kwenye hiyo hali ambayo nimeitangaza mwenyewe.
Lakini mganga hajigangi.
Haiwezekani. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya?
Waenga.
Ah, sasa wewe unasema wahenga. Wewe unazungumza kitu ambacho hakiwezekani. Hivi daktari akiwa anaumwa kichwa hawezi kujiandikia dawa akaenda kununua dawa akanywa?
Anataka kujifanyia operation.
Sasa sio jambo jingine.
Sasa si ndo kujiganga hivyo?
Jambo si kama vile wewe unaweza kutafuta mahindi kwa piga mruzi. Ngumu. Sasa kuna vitu ambavyo haviwezekani. Lakini kinachowezekana ni kwamba sasa hivi tumeshajua. Kama mimi nimeshatambua. Kwa sababu nimekuta ligi iko katikati.
Ndio.
Nishajua uzito wa hii ligi ilivyo. Kwa hiyo tuje kwenye swali lako. Kwa kuwa tunaelewa hivyo na kufahamu hivyo na kutambua, kwa jitihada za kikweli kweli tutazichukua kwenye technical bench, na bahati nzuri kwenye uongozi wangu hakuna shida, viongozi wanajua hilo, wanafahamu hivyo. Sasa wote kwa pamoja kwenye ufundi na kwenye utawala, tukielekeza nguvu zetu huko, inshallah kwa uwezo wa Allah haya nayo yasema yatatimia, kwamba hapo tulipo tutatoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo itakuwa nzuri zaidi.
Kwenye malengo ambayo umepewa na viongozi, pengine unajiona ukiwa na pressure kabla ya huu msimu kumalizika kwenye nafasi ambayo upo?
Pressure ni muhimu sana kwa jambo lolote ile, hata kwenye kazi yako. Siku zote lazima niwaambie kitu kimoja, jambo lolote lile lazima uwe na confidence. Ukiwa na confidence, lakini usije kawa nakuwa na over confidence kwa hili jambo lako, unaweza kuchukua mic, umefanya hivi, umefanya hivi. Ukishakuwa na over confidence siku zote utaleta dharau. Niwape mfano mmoja tu. Mshamuona au nyie mmefundishwa nyie, maana mjazaliwa kuendesha magari, mmefundishwa kuendesha magari.
Ndio.
Unakumbuka ule umakini wakati unafundishwa kuendesha gari?
Ndio.
Makini steering unavyoshika na kuangalia na kuelekea, uweza semeshwa hapa mtu hata umwangalie, ushafanya nini? Je, ukishajua na leseni umeshapata iko kwenye mfuko wako
Una chati, unaangalia pembeni.
na steering umeshikaje? Sasa ile tayari umeshakuwa over, na ukishakuwa na over confidence uchukui tahadhari, na ndipo matatizo yanapotokea.
Na hata kwenye kazi ukijiamini kupitiliza ndipo unapoharibu. Kwa hiyo katika hali yetu tulikuwa nayo sasa hivi tunajenga kujiamini ili tuwe tunachukua tahadhari. Kwa nini tunachukua tahadhari? Tumeshajua hii ligi iko ngumu kiasi gani. Kwa hiyo tunajiamini, tunachukua tahadhari ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi, na baada ya msimu kumalizika tuone tumesimama wapi. Lakini niwaambie tu kwamba tunafahamu hivyo, tunaelewa uzito wa ligi yenyewe, uzito wa harakati zenyewe, lakini mwisho wa yote, kwa kuwa unajua siku zote kushaanza kutambua hata kitendo cha kwenda hospitali ukapimwa na ukatambulika unauma nini, unajua ni moja ya tiba.
Ndio.
Sasa sisi tumeshajua kwamba timu yetu ina mapungufu yako wapi. Umeniuliza swali hapo, tumefunga machache, tumefungwa mengi, ni vitu ambavyo liko kwenye technical bench yetu na tunalifanyia kazi. Unashanifahamu eh? Angalia timu wakati tunachukua ilikuwa na alama ngapi, na sasa hivi tumeingia kwenye ushindani wa matimu mengi yenye point. Wakati tulikuwa tuko pale. Kwa hiyo hiyo peke yake, usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Katikati hichi kidogo tulichokipata tutakitengeneza ili kiwe kizuri zaidi na kiwe kikubwa zaidi, na mwisho yote tufike kwenye malengo ya timu waliokusudia.
Shukrani kocha.
Sasa mbarikiwe sana, Mungu awabariki sana, lakini waombeni msijiamini kupitiliza, mtaharibu kazi. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.